Leo katika lishe, maziwa ya mtindi. Pata na wewe hii faida ya mtindi ulioorodheshwa kuwa miongoni mwa vyakula bora kutokana na kuwa na virutubisho vingi vya aina mbalimbali ambavyo vina faida nyingi katika mwili wa binadamu. Vikitajwa kwa uchache virutubisho hivyo, imethibitika kuwa mtindi ni chanzo kizuri cha calcium, phosphorus, vitamini B na madini mengi ya kutosha. Sasa umuhimu katika afya ya binadamu ni kama ufuatavyo. Kwanza kabisa, hurefusha maisha. Utafiti unaonyesha kuwa unywaji wa mtindi mara kwa mara, hasa katika kundi la wazee, uwezo wa mwili wa kupambana magonjwa mbalimbali umeongezeka sana na kufanya mfumo wa kinga ya mwili kuwa imara zaidi. Katika utafiti mmoja walichaguliwa wazee 162 ambao walipewa utaratibu wa kunywa mtindi wa maziwa zaidi ya mara tatu kwa wiki na kufuatiliwa mienendo yao kwa muda wa miaka 5. Baada ya utafiti huo ulionyesha kuwa idadi ya vifo vya wazee hao ilipungua kwa 38% ukilinganishwa na kundi la wazee wasiotumia maziwa hata kidogo. Pia faida nyingine ya kubwa ya pili ni kinga kwa kina mama. Maziwa ya mtindi yanaleta kinga kwa kina mama. Aidha, mtindi umeonyesha kuwa na uwezo mkubwa wa kutoa kinga dhidi ya maradhi ya kuambukiza ukeni, kwa Kiingereza vaginal infection. Katika utafiti mmoja unaohusisha wanawake wenye magonjwa ya kuambukiza sehemu za siri, baada ya kutumia mtindi kiasi cha pakiti moja kila siku kwa muda wa miezi 6, maambukizi waliokuwa nayo wanawake hao kabla yalitoweka kabisa. Kwa hiyo inawasaidia sana wanawake kwa kweli kabisa. Na pia faida ya tatu ni kinga ya mwili. Utafiti uliofanywa kwa wanyama wakiwemo panya na kuchapishwa kwenye jarida moja la masuala ya virutubisho nchini Marekani, Journal of Nutrition, umeonyesha kuwa unywaji wa mtindi kila siku huamsha na kuupa nguvu mfumo wa kinga wa mwili wa kupambana na magonjwa kadhaa ya maambukizo ikiwemo saratani ya utumbo. Kwa hiyo hiyo kinga ya mwili ni faida nyingine ya mtindi. Faida nyingine, kuondoa lehemu mbaya mwilini. Katika hatua nyingine, mtindi umeonekana kuwa na uwezo wa kupunguza kiwango cha lehemu mbaya mwilini, LD bad, na wakati huo huo kupandisha kiwango cha lehemu nzuri mwilini, HDL good cholesterol. Kwa maana nyingine, ikiwa mtindi unaondoa lehemu mbaya, mtumiaji anajiepusha pia na hatari ya kupatwa na tatizo la shinikizo la damu. Kwa hiyo ukitumia vizuri mtindi, tatizo la shinikizo la damu unaondokana nalo kabisa. Pia kuna faida nyingine kubwa ya maziwa, inasaidia kupunguza uzito. Bali na faida hizo, mtindi pia umeonekana kupunguza mafuta au fat mwilini, na kwa maana hiyo una uwezo wa kupunguza unene unaotokana na mafuta mengi mwilini. Kwa ule unene au uzito unaweza kupunguzwa kutumia maziwa. Jambo muhimu sasa la kuzingatia kuhusiana na maziwa, jambo muhimu la kuzingatia ni unywaji wa mtindi halisi uliotengenezwa kutokana na maziwa halisi ya ng'ombe, sio mtindi uliotengenezwa kutokana na maziwa ya unga. Siri kubwa iliyomo kwenye mtindi ni ule uchachu unaotokana na bakteria hai wanaopatikana baada ya maziwa kuganda na kuchachuka. Punguza uzito kwa kasi kwa kula maziwa ya mtindi na vyakula bora. Maziwa ya mtindi yana protini na madini ya chokaa kwa wingi kabisa. Licha ya hivyo, yanaweza kukusaidia sana kupunguza uzito. Kwa kujua kutumia maziwa ya mtindi katika kupunguza uzito, unaweza kupunguza tumbo lako kubwa na kuwa tumbo la ndani baada ya, na unaweza kuondoa kabisa kile kitambi. Wadada wanaotumia maziwa ya mtindi tuseme wadada wale wanaotumia maziwa ya mtindi wanapunguza uzito kwa 22% na kupunguza na kuondoa kabisa kitambi kwa 82%. Kemia na biolojia inatuambia kuwa mafuta yaliyopo kiunoni na karibu ya tumbo la chini yanatengeneza homoni inayoitwa cholesterol.
ambayo inaamuru ubongo wako kuongeza mafuta ya mwili zaidi chini ya tumbo. Kwa hiyo, kwa kula mtindi, madini ya calcium yaliyoko kwenye mtindi yatafanya mwili wako kuamuru seli ya mwili zenye mafuta kupunguza homoni na mwili kupunguza mafuta na uzito. Anza kwa kula mtindi ili kuongeza pia vitamini kama B5 na B12. Pia chanzo cha kupatikana kwa madini kama potassium, phosphorus, iodine na mengineyo. Kwa mtindi una faida kubwa sana. Ni vizuri ukala mtindi na maji mengi. Mtindi unasaidia sana kuingia kwa maji katika mfumo wa kimiminika mwilini na kufanya mwili wako usiwe mkavu kwa kuwa na maji kidogo mwilini. Kwa hiyo mtindi una manufaa makubwa sana, na kwa hapa Tanzania ng'ombe ni wengi. Kwa hiyo bei ya mtindi ni rahisi kabisa, unaweza ukapata chupa kwa shilingi 1000. Jitahidi basi badala ya kunywa bia ukanywa mtindi, kwa sababu mtindi una faida kubwa sana kama zilivyotajwa hapo juu. Mtindi unapatikana kila sehemu. Nasema sehemu za vijijini pia unapatikana, sehemu za mijini unapatikana, kwa sababu kuna maziwa pia yapo.